Mnavyohitaji leo kupata katika kituo chetu pale tunafungua akaunti kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, Jumatatu mpaka Jumapili. Na tumewapa hiyo fursa watu wetu wa Kiwengwa kwa sababu tumeona huku fursa ya uwekezaji ni kubwa na mahoteli ni mengi.
2, 1, makofi. PBZ Bank Kiwengwa, tawi hili la PBZ Bank Kiwengwa limefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Shaban Ali Othman, Waziri wa Vijana, Ajira na Uwezeshaji, katika maadhimisho ya miaka 62 ya Mapinduzi ya Zanzibar. 3, 2, 1.
Lakini maandalizi ya uzinduzi ni jambo moja. Nataka niweke nukta katika jambo hili. Uzuri usiishie kwenye maandalizi ya ufunguzi. Uzuri wa taasisi ya kifedha na taasisi zingine zenye kutoa huduma kwa jamii ni huduma zenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana watendakazi wa PBZ, najua wasimamizi wao, bodi yao ipo hapa, viongozi wao wapo, katika kitu ambacho kitatusaidia PBZ kuweza kutoa huduma bora ni ukarimu wetu kwa watu tunaowahudumia. Kila mwananchi wa nchi hii anafahamu benki ziko nyingi, lakini anachofuata ni upekee wa benki fulani, na upekee unakuja kwenye huduma ambazo mnazitoa. Tumekuwa na kawaida kama binadamu kuangalia yule ambaye anatukirimu, yule ambaye anabashasha kwenye kutupokea, ndio mtu ambaye tunamkimbilia. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyakazi wa PBZ ambao mtajaliwa kufanya kazi katika eneo hili, eneo la ukarimu ndio eneo muhimu la kuwekeza zaidi, ili tuendelee kuwavuta wateja na tuwashawishi wasichague benki nyingine bali wachague PBZ. Katika hilo pia nisisitize swala zima la kujenga mahusiano mazuri na wakazi wa eneo hili. Tunaweza kama taasisi tukawepo, lakini jamii ya hapa isipotukubali, hata huduma zetu haziwezi kuwa za kupigiwa mfano. Tutatoa huduma kama wanavyotoa huduma watu wengine. Kwa eneo la mahusiano nalo ni eneo la kipaumbele katika kuhakikisha tunaishi na jamii ya hapa vizuri sana sana sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nitoe wito kwa wawekezaji, wafanya biashara na wa Kiwengwa na maeneo mengine jirani kuitumia PBZ kama mshirika wao wa karibu wa maendeleo, ili kwa pamoja tuweze kujenga uchumi imara unaozalisha ajira hasa kwa vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu. Basi kwa vile nimezungumza swala la ajira na mimi ndo waziri wa vijana, ajira na uwezeshaji, nichomekee ombi langu kwa PBZ. Moja, kuhakikisha tunapotoa nafasi za ajira tuzingatie sana uwepo wa benki hizi katika maeneo husika, watendakazi basi pia nao watoke katika maeneo hayo hayo ambayo tumeweka miundombinu yetu. Jambo la pili, naamini wote tunaamini kwamba uwepo wa majengo haya mazuri ya kisasa yanahitaji huduma ya utunzaji. Basi hapa napo pia niwaombe PBZ, ikiwapendeza, zile kazi ambazo zingeweza kufanywa na vijana wetu wa kawaida zikiwemo usafi na maintenance zingine, msitoe watu kutoka mjini wala kusini, toeni watu kaskazini, maeneo ya Kiwengwa ya jirani, ili waje nao wawe sehemu ya benki hii. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, uwepo wa tawi la PBZ Kiwengwa utaimarisha huduma rasmi za kubadilisha fedha za kigeni ambazo ni muhimu sana katika eneo hili la utalii Kupitia huduma hizi, wageni na wananchi watanufaika na kiwango halisi vya uwazi vinavyotambuliwa kisheria, huku serikali ikiendelea kuimarisha udhibiti wa mapato ya fedha za kigeni na mfumo rasmi wa kifedha. Naomba sana wafanyakazi wa PBZ, endeleeni kujenga mahusiano mazuri na wananchi.
Uzinduzi wa tawi la PBZ Kiwengwa ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa PBZ wa kusogeza huduma za kifedha karibu na wananchi, wawekezaji na wafanyabiashara, hususan katika maeneo yenye fursa kubwa za kiuchumi kama Kiwengwa. Hili ni eneo ambalo ni ukanda muhimu wa mahoteli ya kitalii Zanzibar. Tawi hili limeanzishwa mahsusi ili kuimarisha huduma za kifedha kwa sekta ya utalii na uwekezaji kwenye hoteli, kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati na wakubwa kupata mitaji ya kukuza biashara zao, kutoa fursa zaidi za ajira na ujasiriamali kwa vijana wa Zanzibar na kuchochea ukuaji wa uchumi eneo hili na Zanzibar kwa ujumla.